SK Moto Fire.
Nipo na Jara Boys hapa.
Ya dunia ni mapito tu, ya dunia ni mapito tu. Nimejionea mengi ya dunia, nimeshajua na nimetambua, ingali mdogo najua yangu nia, ijapo wengi watasema, wengi watanena, ila sijui jibu gani amue. Malipo hapa hapa duniani, ila sio kwa Mungu ndio ujue, anajua pekee Mola. Ya dunia yako mengi nayaona, napitia changamoto kila kona, japo kuna walosema nitakoma, ila sikomi. Mwenyezi na mimi ndo anajua, siwezi ng'ang'ania ambacho sio fungu langu. Najaribu tetea hisia zangu, na mimi ni binadamu wana wema, hata ufanye vipi hawaliziki, maneno mengi kila kona. Nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu.
Kama maisha ni safari, basi kwangu imeshaanza.
Nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu.
Toka wazazi wangu wafariki, nimekuwa nikipitia changamoto nyingi sana. Kazi nafanya lakini sipati hela. Jishughulisha na vitu vingi sana lakini sipati hela. Nitapata wapi riziki yangu jamani? Toka wazazi wangu wafariki, maisha yamekuwa yakienda vibaya. Mimi na mdogo wangu tunalala njaa muda mwingine. Da. Pia maisha tutaishi mpaka lini jamani? Da, nafanya kazi, mabosi wanaona sifanyi kitu, tunanyanyasika. Anko wakina mjomba wapo, mama mdogo wapo, lakini bado tunanyanyasika hivi, lakini ipo siku na sisi Mungu atatuona.
Jei,
Naam.
hebu njoo.
Baba.
La, kumbe upo.
Nipo mzee.
Dada yako yuko wapi?
Eh, yupo nje.
Yupo nje?
Eh.
Basi niitie, nina kakikao fulani.
Aha.
Mwite dada yako.
Ndio atakuwa anasikia. Kaze. Njoo.
Sasa mimi kama mzani zinaweza nikaaibika kwa mambo fulani fulani, na ndio maana nikaona leo niitishe kikao hiki niongee, hata mtu akija kugaili mambo ambayo tuliongea mbele ya kikao hiki nisiwe na lawama, lawama siwepo. Jambo lenyewe ambalo nataka kusema vijana wangu, Unisikilize vizuri.
Nakusikiliza vizuri.
Sawa? Kasi ni hivi. Kitu ambacho nataka muelewe ni kwamba mimi baba yenu umri ambao nimefikia siwezi nikafanya kazi kwa weledi kama ninyi vijana. Kwa hiyo ina maana uchumi ambao tulionao tayari umeanza kuporomoka. Sasa vijana nyewe wenye nguvu ndio mnaweza mkainua uchumi wa hapa nyumbani. Ni kwamba wewe binti unapotaka kuolewa lazima uangalie familia ambayo ina uangalau. Huyo kijana ambaye anakuja kukuoa, hebu kwanza mjue tabia yake. Unanielewa?
Nakuelewa baba.
Na ukishajua tabia yake, hebu tambua kazi anayoifanya. Mambo kama hayo. Ikiwa na maana unatakiwa kumtafuta kijana ambaye yupo simati, anaweza kadu.
Dada.
Karibu.
Asante dadangu.
Umechoka?
Dada hapa nimechoka, nimechoka, nimechoka sana dada.
Umetoka?
Sipata kazini kwangu kule kwa kila siku.
Nzuri. Au nasema uongo kijana?
Kiukweli unazungumza mambo ya point mzee.
Ndio.
Maana kwa hali ambayo tunao hapa nyumbani, hali mbaya sana. Kwa kifedha, kiuchumi tumeporomoka sana.
Ndio.
Na kama dada yangu alivyokuwa hivi na mpaka kufikia huo umri, naona naweza pengine Mungu amjalie kumpata mwanaume, ila kwa sisi kama si familia, kama ulivyosema kwamba mchumi umefika mdogo, mimi tegemezi langu kubwa liko kwa sister Kase. Na tumsisitizie jambo moja kwamba inatakiwa hata anapotafuta mwanaume aangalie mwanaume ambao anaweza akatupa maslahi kidogo hapo.
Fanya kazi lakini ndio hivyo tena. Kwa vipi mimi tena nyuma sister, hamna chochote hamna? Hamna chochote.
Unga hakuna, mboga hakuna.
Hivi unga tumemalizia jana. Sasa tunakula nini sisi? Kwa hiyo ina maana siku ya leo kabisa hujaweka chochote tumboni.
Sijakula.
Kama sisi tunafanyaje sijui.
Ndio hatuhitaji dada yangu Kase. Msikize mzee anavyosema. Uchumi wa hapa ni mdogo. Mimi nahitaji nikipata hata bwana shemeji ambao ana hela na kazi zake, hapo inaturahisishia mambo yetu familia kiuchumi, ataweza kukulipia mali nzuri zituendeleze hapa sisi kama familia yako. Kwa hiyo tunahitaji uweze kujimudu na hilo swala kwamba kaka Jay mzee ameniambia 1 2 3. Iwe hivyo. Sijui unanielewa dada yangu?
Nimekuelewa kaka.
Kweli naombeni mnielewe vizuri, na ujumbe ambao nataka muondoke nao kwenye kikao hiki ni
Yaani dada, maisha yani mwenyewe hapa sielewi tunaishi vipi. Yaani kila siku kwa nini sisi lakini yaani toka wazazi wangu wafariki. Dogo acha tu. Yaani toka wazazi wetu wafariki, hamna kinachoendelea hapa kwetu. Yaani kama ametuachia laana tu yani hapa. Maana kazi nafanya najituma kwa hali na mali lakini pesa hatupati. Cheki sasa ndani moto hamna, kiberiti chenyewe hamna. Mboga hamna, unga hamna. Hapa tuna kazi yote dada. Tunaishije dada?
Hapa tutaishije? Inabidi tuvumilie tu.
Ndugu zetu wote ndio wametutenga, akina mjomba, sio akina mama mdogo, sio akina wote wametutenga. Maisha tunaishi mpaka lini dadangu?
Huu.
Ndio.
Bora mtu ukosee kujenga kuliko ukosee kuolewa au kuoa.
Yes,
Kwa hiyo usia huu ni kwa ninyi nyote wawili.
Ndio mzee.
Msije mkajuta katika maisha yenu.
Tutaenda wapi?
Ndio maisha yetu haya.
Sasa dada, kuna hizo nimepata hivi sawa. Je, nikamwone rafiki yangu kwanza huko, anaweza kuwa na chochote kitu, unajua.
Aya.
Ngoja basi nikamwone rafiki yangu ni
Rafiki yako yupi?
yule mwenyewe anakujaga naye yule.
Aya.
Anisaidia hata chochote kitu tu. Tuangalie kama tutaishi. Sasa tutaishi bila kula sister. Anaweza nisaidia chochote, kama hata mimboga huko nini. Angalia tuone huko.
Njaa imeniuma sana.
Ndio maana Waswahili wakasema bora ukosee kujenga kuliko kukosea kuoa au kuolewa. Kuna majuto makali sana ndani ya ndoa endapo utakosea kuolewa. Kwa kweli katika kikao hiki yangu ndo hayo.
Nadhani tumekuelewa baba.
Ndiyo.
Sister tazingatia. Mimi mwenyewe nitasimamia kama kaka.
Sawa kabisa. Na umwangalie vizuri sana dada yako.
Hilo usihofu mzee wangu, maana
Maana hawa mabinti nilimbukeni hawa. Kesho yupo huku, kesho kutwa yupo huku, kwa yani mwelekeo anakosa. Kwa hiyo kumweka vizuri ni wewe.
Usijali mzee.
Na ila binti yangu namwamini maana nimemlea mwenyewe na mjua mwenyewe. Hiyo haina shida hiyo.
Atakuelewa mzee, usihofu.
Si umenielewa?
Nimekuelewa baba, nimeelewa kila kitu na nitazingatia yote ambayo mnataka.
Asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo mnaweza mkaendelea na shughuli ambayo mlikuwa mnafanya. Ndo yangu hayo ambayo nilikuwa natamani sana kuyaongea mbele yenu.
Usijali mzee.
Ha?
Hilo limekaa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ndio maana nawapendea, maana mnanielewanga vizuri mimi. Kwa kweli nina watoto.
Sawa mzee wangu.
Angekuwepo mama yenu hapa, aise mambo yangekuwa vizuri zaidi.
Ndio.
Sema tu ndio hivyo nilivyosema.
Sawa.
Sawa baba. Sawa.
Tumekuelewa mzee wetu.
Sawa sawa. Endeleeni na mambo mengine basi.
Sawa. Asante sana.
Haya.
Dada yataisha sawa.
Haya.
Haya. So mwamba, inakuwaje?
Fresh vipi? Fresh.
Kama mishe.
Kama fresh.
Satoka muda.
Ah, fresh.
Sasa mwamba, nilikuwa nakuja hapa maskani kwenu hapo. Kuna baadhi ya mambo mimi hajakaa sana, nikawa nifuate mshikaji huko tukabonge nini. Kwa umefika tubonge hata maskani au vipi?
Ana no matunda.
Karibu sana mama.
Karibu.
Dada mama.
Poa.
Uko poa?
Poa. Nzuri.
Dada, mama.
Karibu.
Maisha yetu sisi ni hivi hivi. Maisha yetu ni hivi hivi. Sasa mama, shida yangu kubwa ni kwamba kama tulivyoongea pale ni kwamba nilikuwa na shida, umeona. Sasa nilikuwa nataka uniazime ka hela fulani hivi. Nataka ka 1000 tu kananitosha nifanyie mambo fulani hivi.
Sasa hapo 1000 labda tungerudi tu kule getoni kwangu kwa sababu kule hata ndo nimeacha na hivi ndo nilikuwa natoka shamba, si unaona?
Ndio.
Eh. Sijafika hata skani hapo.
Basi haina shida basi tu nini? Tutafua alafu maana unajua maskani hapa njaa inabonda, alafu kiangalia mazingira jikoni ni jao, si unaona? Tungefollow basi maana na shida sasa hivi mama.
Ana no matende.
Dada, basi sisi tunakuja sasa hivi sawa?
Haya.
Tukukute.
Dada basi.
Karibu.
Mapenzi siyo mawe ukayaokota ukayatupa. Ah, kweli mapenzi ni ushujaa, ila uvumilivu umenishinda mama we. Leo nimeamini mapenzi siyo mawe ukayaokota ukayatupa. Ah, kweli mapenzi ni ushujaa, ila uvumilivu umenishinda. Ah, ah, ah. Asokeno nawe unataka nikubembeleze. Ah, na ukikosa we unataka nikombe msamaha. Kwangu no, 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 no. Mazoea, mazoea yananipa tabu, nimekuzoea kuzoea ndo unaniadhibu. Mazoea, mazoea yananipa tabu, nimekuzoea kuzoea ndo unaniadhibu. Mazoea, mazoea yananipa tabu, nimekuzoea kuzoea ndo unaniadhibu. Mama we. Oh, oh.
African Sound.
Alafu mwanangu, kuna kitu nimekumbuka. Pale kamazi kenye tumekutana nako kwa siku ile, tunakakumbuka kale.
Ah, kenye kanifanya uanguke kale.
Ehe.
Shakapata. Shakapata mwanangu.
Yule manzi yule. Yaani nimelala usiku mwanangu. Nimekaa watu ujue. Yaani kale kamazi sikia yani kameteka akili hapa sielewi mwanangu. Yaani nimekuta nakawazawaza sana. Yaani kamekaa akilini niseme hivyo.
Mwanangu, kama mtu umemuelewa unatakiwa mfuate. Mwambie kama nakubali mnaelewana, mnaelewana tu.
Sasa unajua nini sasa? Kwa kumpata ndo jau. Yaani kwa kumpata.
Eh, nimekumbuka kwanza. Si alikuwa na simu.
Hata mimi nilimwona na simu.
Hapo msiku tumfuate tu. Ah, sasa kumpata mwanangu ndio shida.
Kwa kumpata.
Kumfuata sio shida, sasa kwa kumpata.
Kwa kumpata ndo shida mzee, kumfuata sio shida. Yaani ile pale kwa mfano nikikutana hivi. Na kama neema ya Mwenyezi Mungu aniachia mwanangu. Yaani mwanangu nikimwona hivi, mimi naishi naye mwanangu yule.
Kwanza mwanangu, jinsi ulivyo wewe na yeye alivyo. Mnaendana sana.
Umeona tayari?
Eh, nimeona.
Yeye kama sasa nimekaelewa mwanangu. Nitafanya kwa tafuta mazingira mwanangu. Yaani nikimuona tu ameisha. Labda nisimuone tu labda.
Yaani hapo mwanangu. Kwa kuwa sisi tupo wawili wote. Wewe ukifeli mimi naingia. Si uhakika lakini.
Sasa mwanangu.
Hapo hakika.
Hapo hapana mwanangu. Mwanangu, wewe mwenyewe umeona ile siku mpaka nikadondoka chini, nikajibikisha chini muuni.
Ah. Kwa kuwa sasa tunabishana sisi hapa. Tumfuate.
Ni mwanangu. Yule manzi yule mwanangu, nifanye tu mwanangu. Unisaidie tu namna ya kumpata yule manzi. Yaani nikishapata tu anapokaa, anapotoka ni itakuwa simple sana. Imagine tu nikishampata tu ama nikipata namba yake tu. Haki ya Mungu. Nakwambia yule ameisha yule.
Sasa mwanangu usiwaze kuhusu kumpata. Lazima tufanye mchakato tumpate.
Na yule manzi yule mwanangu yule. Yule manzi hapa. Yule manzi nimemuelewa ile mbaya. Yaani nimekuta namuwaza kila siku. Yaani kila muda hivi namuwaza mwanangu.
Afu kama ni mgeni mgeni hivi, kwanza mimi sijawahi kumuona kijijini kwetu mimi.
Anaweza kama mgeni. Mwenyewe siye kumuona. Hapa Myunga hapa kijijini hapa. Siye kumuona haki ya Mungu mwanangu, siye kumuona. Yaani nazunguka mitaa yote. Yaani kwanza hapa kwanza kumbuka mimi nimezaliwa hapa hapa. Kwa hiyo kila mtoto anaweza zaliwa na anayekuwa anafanyaje najua wote wenyewe wako hapa Myunga. Lakini kwamba eti kwamba na Myunga yule hapana.
Ila mwanangu kwa yule demu sisi kwa sisi tulivyo hivi. Na anaona taibu kumfuata mwanangu mwenyewe demu mwenyewe kwanza ana smart. Sisi mwenyewe ndo kiswaswadu tu hapa tunafuata kuomba namba kule atatupa kweli.
Unajua sasa penye nia kuna kitu. Mimi kuna kitu nimejifunza. Kuna kipindi fulani niliendaga nani? Matai. Matai kuna jamaa wangu mmoja hivi anaenda kunifundisha uni mwanangu. Unajua aliniambiaje kwamba mwanangu, chochote utakachokitaka kwa mtu yoyote jaribisha mwanangu. Ukijaribisha kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ile manzi najua kwamba tena nikimfuata tu lazima nitoboe.
Kama mmemwelewa mtu mfuate mwambie.
Yaani shida unajua? Shida namna ya kumpata sasa. Ila tutaforce mazingira maana unajua milima haikutani, binadamu tunakutana. Naweza nikamkuta popote na tukakutana popote nini. Hivyo tu simple tu. Yeah.
Kwa ndio hivyo bigi. Huyo dem si anapokaa tupajui. Tumekutana naye tu hapa mazingira, umeona tulipishana hapa hapa. Sasa baada ya kupishana naye hapa, hapa ndo hatujui kama anakaa wapi. Ila White kama nilivyokuelekeza, alafu mfupi kidogo, alafu amesuka fulani hivi.
Amesukasuka.
Labda tukuonyeshe kwenye picha, tuone simu yako, tuonyeshe labda picha naweza kumfahamu.
Picha huyo hapa.
Unampata? Huyo ndo tunamhitaji mzee. Fariki? Fariki na nini mzee?
New Beats.
Ah, eh. Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri. Kifo, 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 kifo.
Nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata